Najua kila leo nimekuwa mkosa kwako na kutiririsha machozi yako pasi na kujali maumivu yapatayo. Moyo wangu umegubikwa na huzuni nzito. Leo nimetambua kuwa sikuwa na kutendea haki. Unastahili kutunzwa na kuheshimiwa kama mke.
Ina maana unataka kuniambia hilo hukuwa ukilitambua hapo awali?
Hapana mke wangu, natambua, ila wanawake wa nje walinihadaa na kupelekea kukudharau wewe pasi na sababu yoyote ile. Nimegundua kuwa wewe ndiye mwanamke unayenipenda kwa dhati. Licha ya mabaya yote yale ninayokutendea, ulikuwa unakubali makosa hata kama si mkosa, ili tuendelee kulinda ndoa yetu. Mimi sikulijali hilo na kujiona kuwa niko sawa. Mke wangu,
Zungumza tu nakusikia.
naomba ufahamu ya kuwa kila mtenda kosa anastahili kusamehewa. Laitani ingelikuwa watu hawasameheani, sidhani kama tungeendelea kuishi katika hii dunia. Mungu anasamehe. Naomba na wewe unisamehe pia.
Natamani kukusamehe, lakini moyo wangu nauhisi mzito, sijui hata kwa nini.
Tafadhali, tafadhali. Mapitio haya nitahesabu kama funzo kwa mwanaume mpumbavu na mjinga kama mimi. Na kuahidi mke wangu, endapo utanisamehe, sitarejea tena makosa. Niliapa mbele ya wazazi wako kuwa nitakutunza na kukulinda. Kuanzia sasa, sitakuwa sehemu ya machozi yako, bali nitakuwa sehemu ya furaha katika maisha yako. Naomba ukubali msamaha wangu tafadhali.
Mume wangu, nimekusamehe kwa sababu nakupenda. Nimekusamehe kwa sababu nakuhitaji. Naomba unilindie heshima yangu tafadhali.